Tutoke katika kaunti ya Kiambu tuelekee Kisumu kule ambako polisi inafanya uchunguzi kuhusu wizi wa dawa katika zahanati ya Awasi iliyoko katika kaunti ya Kisumu, ambapo mshukiwa mkuu ni mhudumu mmoja wa zahanati hiyo ambaye anasemekana amekuwa na mazoea ya kuziuza dawa hizo kwa hospitali moja ya mtu binafsi sehemu hiyo. Mwanahabari Frank Otieno anayo taarifa hiyo kwa kina.
Dawa hizi zilinaswa na polisi wa kituo cha Awasi, kaunti ya Kisumu, baada ya wananchi kuweka mtego pale fununu zilipoenea kwamba upo wizi wa dawa kutoka zahanati ya umma katika eneo la Wang'ang'a. Mnamo Ijumaa wiki iliyopita, wananchi walimvamia mtu mmoja ambaye anasemekana amekuwa na mazoea ya kufika katika zahanati ya Wang'ang'a na kisha kutoka na mkoba usiojulikana ndani yake kuna nini. Hapo ndipo dawa hizo zilipatikana ndani ya mkoba huo pamoja na kitambulisho cha kazi cha mhudumu mmoja katika hospitali ya Ahero ambapo dawa hizo hutolewa ili kusambazwa kwa zahanati za umma. Kitambulisho cha kazi kinaonyesha kuwa cha Michael Ouma Okoth ambaye hudumu kwenye store za hospitali ya Ahero. Afisa mkuu wa afya kaunti ya Kisumu Daktari Ojwang Lucy aliifahamisha KTN kwamba swala hilo wamelipa uzito wa aina yake, ikizingatiwa kwamba sekta ya afya ni jukumu la serikali ya kaunti moja kwa moja.
So somebody stealing antimalarials is actually killing our pregnant women, mothers, our pregnant sisters, and our children.
Mwanafamasia mkuu katika kaunti ya Kisumu Nelly Rangara na mkuu wa afya eneo la Nyando walikitembelea kituo hicho cha Wang'ang'a ili kukagua rekodi za dawa zilizotumwa katika kituo hicho cha afya.
So you should have 1,110 of these 30s, according to this. Yeah, according to that. So do you have that? Is recorded.
Nesi msimamizi wa kituo hicho Judith Masonic alikuwa na wakati mgumu kueleza dosari zilizopatikana kwenye rekodi hizo.
There's one drug, artemether antimalarial, that had a big disparity of about 18.
Mwenyekiti wa zahanati ya Wang'ang'a Charles Oliech alishikilia kwamba hana habari kuhusu sakata hiyo.
Niliona handbag na handbag hakusumuza, na mimi niliuliza, nilikuja kuuliza hapa, sikupata nini ripoti yoyote.
Katika kituo cha polisi cha Awasi, maafisa hao wa afya walibaini kwamba dawa hizo ni zile zilizopaswa kuwa katika kituo cha Wang'ang'a na kwamba jinsi zilivyomea miguu kutoka huko ni kitendawili. Mshukiwa huyo mkuu kwenye sakata hiyo ametoweka na sasa anasakwa na polisi ili kufunguliwa mashtaka. Ni sakata inayoathiri pakubwa sana vita dhidi ya maradhi ya malaria katika eneo zima la Nyanza, hususan eneo la Kisumu ambapo dawa hizo zinazohusika na kupigana na malaria ni mojawapo za zile dawa ambazo zimepotea. Frank Otieno, KTN, Kisumu.